Katika eneo la Kangemi hapa jijini Nairobi, bango hili ambalo limeweka wazi bei ya pakiti ya kilo 2 kuwa shilingi 100, wakazi wa eneo hili wakifurika ili kupata angalau pakiti moja au zaidi. Tangazo la Rais Jumatano kupunguza bei ya unga hadi shilingi 100 ikiwapa afueni wa Kenya kwa jumla. Fred ni mkazi wa eneo la Waruku akitaja kuwa kupungua kwa bei ya unga umemfanya kuchukua pakiti tatu kwa mpigo, kisa na maana hapo awali ingemgharimu shilingi 600 na zaidi, lakini leo amelipa shilingi 300 pekee.
Kupunguza bei ya unga. Unga alikuwa anaua watu sana. Unga nanunua 200, 220, 240, kila mtu nauza na bei yake. Sasa saa hizi asante sana serikali kurudisha bei ya unga chini. Alikuwa saa hizi ni 600 na kitu, lakini saa hii nanunua 300.
Hata hivyo, kwa upande wake Fred alisema kuwa gharama ya maisha ilikuwa tayari imewakabako Wakenya wengi, huku akiongezea kuwa ilikuwa vigumu kupata hata fedha za kulipa kodi.
Badala ya kupandisha bei ya unga, iko wale mwenye anafanya kazi kidogo anapata pesa kidogo, inarudi kutoka pale kuanza bajeti yake, ako na watoto karibu 7 kwa nyumba. Sasa unga ni 200, 220. Sasa tafanya aje? Imepata kazi ya 300, hakuna kitu mwenye napata. Landlord nalalamika kwa hizo pesa, hakuna hata saving mwenye ta save kupatia landlord. Ndio nashukuru sana Uhuru kupunguza unga.
Kulingana na Judith Achieng, mkazi wa Kikuyu, kupungua kwa bei ya unga utamwezesha kumudu familia yake, akitaja kuwa hapo awali haikuwa rahisi kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa.
Saa hii naweza kula ugali ambaye sometimes sikuwa nakula juu ilikuwa 250, 240, 230, lakini sasa hivi naweza ikula, na angalau sisi hustlers tumepata chakula tunaweza weka kwa meza hadi na ya watoto.
Semi zake Judith ziliungwa mkono na Simon ambaye alisema kuwa sima ulikuwa nadra kupika nyumbani kwake, lakini kwa sasa ni afueni kwa familia yake.
Imetukumbuka juu hii bei, wamekumbuka ile bei ya mwananchi, juu tulikuwa tumeumia, hata kulala wengi tulikuwa tunalala njaa. Juu hata watoto kwenda shule ilikuwa ni shida, juu mtoto hawezi enda kusoma kama hajakula. Hii tumefurahia sana.
Sylvia ni mkazi wa eneo la Uthiru akitaja kuwa ni afueni kwake, huku akiitaka serikali pia kupunguza bei ya mafuta ya kupika.
Nimefurahia serikali kupunguza unga kufikia 100 na ningependa wapunguze pia mafuta. Nimefurahi sana.
Nikiripotia runinga Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.